Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 2022 katika juma la pili la Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Somo letu la tafakari ya leo linatoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unahimizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuvuka kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika somo tulilolisikia hivi punde kutoka Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31, linatualika kutafakari juu ya mali tunazozipata si tiketi ya kufika mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili ya leo tumewasikia watu wawili, tajiri na maskini Lazaro. Tajiri huyu alihangaika kadiri alivyoweza na kuyatumia mazingira yake na kupata utajiri, lakini anaishia jehanamu. Na maskini Lazaro aliyejishughulisha na shughuli za kuombaomba, tunaona anaishia katika ufalme wa Mungu. Tujiulize, ni kwa nini Lazaro alifika mbinguni? Je, tiketi ya kufika mbinguni ni kuwa maskini, kuugua kama vile vidonda au ukosefu wa kinga ya mwili, au kukosa fedha katika maisha? Je, hizi ni dalili za kufika mbinguni? La asha, bali ni namna njema ya kuishi, kwani hata mara moja Lazaro hakuweza kuwakosea ndugu zake. Namna hii ndiyo ambayo sisi sote tunapaswa kuiga katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize pia, yule tajiri alienda jehanamu kwa sababu ya kuwa na mali? Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia makutano, uzeni mali yenu mkawape maskini hizo fedha, ifanyieni mifuko isiyochakaa na kujiwekea hazina mbinguni. Rejea Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya ya 33. Yesu aliona jinsi baadhi ya matajiri wanavyohangaika kwa ajili ya kulinda mali zao na kutafuta zaidi. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia mitume wake jinsi gani itakavyokuwa vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Rejea Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 aya ya 23. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tajiri tuliyemsikia kwenye somo la Injili anaishia kwenda jehanamu, sio kwa sababu ya kuwa tajiri, bali kwa kutojiwekea hazina mbinguni. Yaani, tajiri huyu alikosa fadhila ya upendo kwa maskini Lazaro aliyeketi mlangoni kwake. Ni dhahiri pia hakuwa na upendo kwa Mungu, kwani alishindwa kufanya matendo ya huruma ili hali Mungu ndiye aliyempa kila kitu. Swali la kujiuliza, mimi na wewe tufanye nini ili tuweze kuufikia ufalme wa mbinguni? Ndugu zangu wapendwa, tunaelekezwa kuwa kila kitu kinatoka kwa Mungu. Pia kwa sisi waamini, kifo ni mwanzo wa maisha mengine. Baada ya maisha ya hapa duniani, Mkristo anaweza kwenda mbinguni, toharani au jehanamu. Tunaalikwa tutambue siku zote kuwa Mungu alituumba si tupotee, bali tuurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo tutumie maisha yetu ya hapa duniani kuandaa maisha ya mbinguni, yaani maisha ya furaha na siyo maisha ya mateso, yaani kwenda jehanamu. Ndugu zangu wapendwa, babu yetu Ibrahimu katika Injili ya leo amesema, walioko duniani wanao manabii. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kufuata mafundisho yatolewayo na kanisa ili kupitia hayo tumjue Mungu na kufanya mapenzi yake. Kanisa linatuelekeza kuwa kuanguka katika dhambi haimaanishi kupotea milele, bali linatuita kutubu dhambi zetu kila tunapotenda kwa kuikimbilia sakramenti ya kitubio, ambayo kwayo tunaondolewa dhambi na kupata tena neema ya utakaso ambayo ndiyo tiketi ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kutambua kuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa tumrudie Mungu ili tuweze kuurithi ufalme wake baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Tutumie misaada mbalimbali ambayo itatusaidia kumrudia Mungu kama vile sala, kufunga na matendo ya huruma. Tunapo tafakari somo la leo, tuombe neema ya Mungu itusaidie ili tuweze kuwa na jicho la ukarimu na upendo kwa wenye mahitaji, ili kwa kufanya hivyo upendo wetu kwa Mungu udumu milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Richard Donasian Barnos wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mungu atubariki sote.